Tuende katika mbio. Hongera kwanza, hongereni kwa wale ambao walishamiri kina Faith Kipyegon, Kelvin Kiptum, Wanyonyi, Faith kwa kupeperusha bendera ya Kenya katika tuzo hizo za riadha duniani zilizofanyika katika jiji lile la Monaco. Naam, tutoke huko turejee hapa nyumbani ambapo mbio za East Africa Safari Classic zinaendelea, zimeingia siku yake ya tatu hii leo na hii leo zimeingia katika kaunti ya Nakuru, haswa mji ule wa Naivasha. Nijiunge basi na mwanahabari mwenzangu Robinson Okenye. Robinson Okenye alianza nao na anaendelea nao hao madereva, tangamana na madereva kadhalika kuangalia magari, mashine zikoje. Robinson Okenye, siku ya tatu mambo yakoje?
Naam, Hassan Juma, tuko katika kaunti ya Nakuru na ni mji wa Naivasha. Najua unaelewa vizuri mambo ya Vasha Things, lakini leo tunaangazia mashindano ya mbio za magari ya East Africa Safari Classic. Ni mkondo wa tatu ambao umekamilika hii leo, na nyuma yangu ni baadhi ya madereva ambao wamewasili katika hoteli ya Sopa Lodge mahali ambapo walianzia mashindano hayo hii leo. Na kabla hata tuingie kusikia madereva wanasema nini kuhusu mashindano ya leo, ningependa kwanza tutazame mambo yalikuwa vipi jana. Kumbuka jana tulikuwa katika kaunti ya Kajiado, tulikuwa katika eneo la Kimana karibu na Oloitoktok. Kwa hivyo kabla tuangalie mambo yalikuwa vipi leo, kwanza hivi ndivyo mambo yalivyokuwa jana katika kaunti ya Kajiado. Naam, hizo ni shamra shamra na mbwembwe tu kutoka kwa madereva kutoka siku ya pili. Kumbuka hii leo ni siku ya tatu, na nimepata kuzungumza na baadhi ya madereva kuhusiana na jinsi barabara zilivyokuwa asubuhi. Kumbuka tulivyofika hapa mida ya saa 4 hivi kulikuwa na joto, lakini kufikia sasa kulikuwa na mvua na ni kama kwamba kutaendelea tena kuwa na mvua usiku wa leo. Na nyuma yangu baadhi ya madereva ambao wamewasili, na nasikia ni kama kuna gari moja ambalo liko karibu sana kuingia hapa kwenye eneo ambalo wametengewa ambalo linaitwa kama Parc Ferme kwa lugha ya Kifaransa, na gari hilo liko karibu kuingia hapa lakini kumradhi, nimezungumza na dereva kama Baldev Chaga, Emil Braithwaite, tumezungumza na Bohani Grimes na Eugenio Amos, na ni baadhi ya magari tu ambayo yanaingia katika eneo hili ambalo wametengewa, na pengine baadaye tutapata kuzungumza nao tupate kujua hali ya leo imekuwa vipi, njia zimekuwa vipi, labda njia zilikuwa na mvua asubuhi au walikuwa wanapata kivumbi. Kwa hiyo kumbuka, mashindano haya ni yanahusisha gari ambazo zinaenda kwa kasi sana. Kwa hivyo nasubiri tu kuona ni dereva yupi ambaye anaingia hapa, lakini dereva ambaye anaongoza kufikia sasa ni Eugenio Amos ambaye anatoka nchi ya Italia akifuatwa na Jeff Bell, alafu Baldev Chaga ambaye ni bingwa mtetezi anashikilia nafasi ya tatu hadi sasa. Kwa hivyo hatujui kama mambo yatabadilika au mambo yatabaki vile vile, lakini ni gari tu zinazidi kuingia hapa katika eneo walilotengewa, na naona wengine pengine wameamua kujiondoa kwenda maeneo mengine, na lakini kuna wale ambao wanaingia humu ndani kupata kuandikiwa yale masaa ambayo wamenakili hii leo, na labda kwenye jedwali wanashikilia nafasi ya ngapi kabla kuingia kwenye siku ya nne hapo kesho. Kumbuka hapo kesho mbio hizi zitakuwa zinatoka hapa kaunti ya Nakuru zinaelekea katika kaunti ya Nairobi kabla madereva hao kupata kupumzika siku ya Alhamis. Kwa hivyo kwa sasa ningependa tusikize madereva hao walisema nini kuhusu mashindano, kumradhi, kuhusu mkondo wa leo.
Third day in this rally, another crazy day. But admittedly, really nice stages, but of course the rains have taken the toll. Too many rocks, Hiding on the road, few blind ditches, but yeah, things that kind of catch you out. But really, really enjoyable stage. I thoroughly enjoyed all three stages, actually, to be honest. Just had to be careful when you see the rough stuff, when you see the rocks. Though we still had a puncture in the first stage today, that we stopped to change that. We had no choice. I think we're about 50 Ks to the, of 40, I think, to the finish. So just stopped, change that. That's what it was. It's just I think everyone's having a lot of tire trouble.
Yesterday you got lost. Today that didn't happen.
Today I told my navigator, if you get lost, I'm going to throw you out the car. No, I'm just kidding. No, today there were fewer junctions. In Taita, in the sanctuary, the grass was really overgrown. It was probably about a meter and a half high. So it was really hiding a lot of junctions. So when you're actually in front, first, second on the road, it's very, very tricky. And in fact, a few points we had actually overtaken Jeff Bell. So we were first on the road. So finding those junctions is so tricky. It said turn left at a white junction, at a white board. You just couldn't see it. So you went up, down, up, down, couldn't see the white board. Just, I think it was covered with the grass. So anyway, it happens. That's classic rallying.
Yesterday you were 11 minutes behind Jeff Bell. Today you've really recovered that. I mean, what pushes you that way?
I mean, okay, the stages, I like them. So when you enjoy them and the notes work better, you can commit a little more. And to be quite honest, I think Jeff Bell is also having a bit of trouble. He's having an overheating car, so he's not pushing either. So I think that's kind of working a little bit in our advantage. But once he gets the car going, bridging that gap will be much more difficult.
Are you looking forward to tomorrow? Probably better roads?
I have no idea where we're going tomorrow. We haven't got our road book, so we're in Naivasha, so it'll be something in Naivasha. And we finish in Nairobi, so I can only guess, kind of guess what.
What will happen?
Yeah.
Thank you very much, Boldy.
Today was the toughest day of the event for us. It was really hard. We have some trouble in the first stage with the navigation. The second stage was, we have a bit missing in the navigation at one moment, but after it was a clean run, but not too risky. And during the last stage, we have two punctures. We have one puncture, we change the wheel, we go back, and the same wheel have the same puncture. So we change all the tires, and we finish the stage. We still force, but we lost a bit of time. We're gonna have to go hard.
Challenges, but you're still moving up the leaderboard. I mean, how does that make you feel?
Oh, good, good. It's great because it's the first time we do this kind of rally. It's the first time we are here. We don't know where the road, and there is a lot of people who have a lot of knowledge here. So we are really happy to be where we are.
So it's been a tricky day, very rough. Also, as I said to a colleague of yours, we had some issues in stage 2 with navigation. I think 2 or 3 kilometers were missing on the road book. So fun fact, we stopped as soon as we saw a spectator and we asked him if he saw other cars passing before us. Then he said, yes, this is the right way. So since then we went flat out, and Paolo did an amazing job, as usual.
Yes. Paolo, how was it for you knowing that there were 2 kilometers missing from the book?
Not easy, because it's easy to go in panic, but we manage the moment, and then in one hairpin left, I saw on the road book the right note, so and I reset my trip and everything go.
It's finally working a little bit. Oh, sorry.
No, it's okay. From the results so far, you've gone on top of the leaderboard. Are you looking forward to maintaining that? And probably what are you looking forward to tomorrow?
No, the strategy is to keep calm. The job's not done. There's plenty of time, plenty of stages, plenty of days to go. So we're not looking at the standings at all. We just keep our peace and that's it.
Thank you very much.
It was very disappointing for ourselves, I think, unfortunately. Look, we're still delighted to be here. It's the Safari Rally in the most incredible country. But today we left the service park in the morning and we had a gearbox problem that we didn't know about yesterday. So we only had fourth gear in the first stage. And then in the second stage, we had three punctures in that stage. And we Lost third gear in that stage, so we had to do a second gearbox change. And then the third stage today, we had 2 more punctures. So we've had 5 punctures and 2 gearboxes today.
How are the roads from today compared to yesterday?
I preferred yesterday's stage. It was much smoother, more flowing. This morning was actually really nice, the first stage. The second stage, there were a lot of hidden rocks, which is where we got caught out. And the third stage, I wish I could have told you, but with the punctures, it was just damage limitation.
Are you looking forward to tomorrow? Probably better?
Absolutely. We can only go better than we did today. And as bad as a day can get, I'm still on Safari Rally.
And so far, do you feel, we spoke to some drivers yesterday, they said that they're looking forward to the rest day. Are you also looking forward to that?
Yeah, it's been a very hard rally. It's been a very hard rally this year, so I'm definitely looking forward to the rest day. Unfortunately, I can't go on safari this year. I've got to do a bit of work on the rest day, but at least we'll have a chance to wind down. But for the mechanics, they've got to push hard.
Baadhi ya maoni kutoka madereva mbalimbali ambao wameingia katika eneo hili ambalo wametengewa. Naona nyuma yangu kuna madereva wengine ambao wanaendelea kuingia. Namuona dereva maarufu sana nchini Ian Duncan, ndio huyo ambaye anaingia katika eneo hili la Parc Ferme. Kumbuka huyu ni dereva ambaye ana umahiri sana, anaingia gari lake nambari 5 anaingia katika eneo hili. Labda tutazungumza naye baadaye tupate kusikia anasema nini kuhusu mkondo wa leo ambao ni siku ya tatu ya mashindano haya. Kumbuka madereva ni 65 na wanatarajiwa kukamilisha kilomita 4,000 baada ya mashindano haya. Kwa hivyo Hassan, nitakomea hapo kwa sasa, lakini kumbuka saa 1, saa 3 nitakuwa nakupa taarifa zaidi kuhusu ni nini haswa kilichotendeka hii leo.
Mwanahabari mwenzangu huyo Robinson Kenya ambaye anatangamana na vigogo wa mbio za magari. Magari hayo kwa sasa yameegeshwa pale Parc Ferme. Ni jina la Kifaransa lakini linamaanisha ni eneo pale, ni eneo la kuegesha magari. Kwa hivyo wako Naivasha kwa sasa. Kwa hivyo ndio katika utangulizi wake akasema Hasani bwana, wewe wajua Naivasha na Naivasha things, au sio? Sisi ndio tuko. Mpenzi mtazamaji, napumua kidogo, tukirejea tutaangazia tuzo zingine, maanake kuna jamaa Victor Osimhen, Napoli, Nigeria, au sio? Wamtambua nani huyo? Narejea baada muda usiokuwa mrefu. Sicheze mbali.